Fanyeje jamani hapa? Tukawa tunashauriana twende kwa mganga. Mama Miriam akasema asubuhi mmelewa, mnawaza kwenda kwa mganga. Akaniambia mimi nikikushika mkono nikikupeleka kanisani Mungu atakuonekania. Sasa nikamwambia mimi sitaki nipoe, nikiwa nimelewa hivi hivi naomba unipeleke. Kweli hakusita, akaniambia twende. Na mimi nikaja na moto huo mchungaji, ila nashukuru Mungu sasa hivi kazi naitiwa kila mahali.
Okay.
Sasa hivi naoga, pombe nimepunguza, lakini sijaacha kabisa. Naomba Mungu anisaidie niache.
Pombe umeacha, hujaacha kabisa, umepunguza.
Nimepunguza mchungaji.
Sasa leo tutaikata kabisa.
Asante.
Kwa tuikate kabisa leo.
Ndio mchungaji.
Sawa, unapenda tuikate.
Ndio.
Upendi kuona.
Hapana.
Ni kweli vile unavyokuwa hivi afu kuambia mtu mlevi, si unachekesha. Angalia ulivyo mzuri, afu unakuwa mlevi.
Mchungaji, unaniona sasa hivi ilikuwa hata siogi mchungaji. Yaani nikipita hapa nanuka kama baruti yani. Siogi.
Ulikuwa
Yaani ikikupita yani unasema ni baruti imepita hapa. Maana muda wa kuoga hamna, unalala nayo unaamka nayo.
unapita kama baruti.
Yaani nanuka kama baruti yani. Muda wa kuoga hamna, muda wa kufua hamna. Sasa yule mama pale ametusaidia vijana wengi sana kupitia ofisi yake pale, maana kichwa cha pombe kiko hapa, cha kwake kiko hapa. Sasa tunapiga story pale. Nini nyie asubuhi mmelewa, mnasema mwende kwa mganga. Mganga anawapa hela bure au?
Mama Miriam. Mama Miriam. Ah, Mama Miriam, barikiwe sana mwanangu. Barikiwe sana. Kwambia nyinyi mnafanya nini hapo? Mnalewa leo asubuhi.
Mnalewa asubuhi mnawaza kwenda kwa mganga. Fanyeni kazi. Sasa alipotupa ushauri tulikuwa kama vijana 7 hivi. Kwani msiende kanisani? Nafikiri Mungu akanionekania pale pale. Nikamwambia Mamiri, kama unamaanisha twende sasa hivi. Hakujali nimelewa au sijalewa, akaniambia twende. Kweli nikaja siku hiyo kaniwekea mikono, jamaliza kuniwekea mikono, nikapigiwa simu akuitiwa kazi.
Hapo hapo. Hapo hapo kapigiwa simu.
Ndio nimerudi juzi, nimetoka Kongo.
Umerudi juzi umetoka Kongo.
Ndio.
Kwa umepata kazi kwenda Kongo.
Mimi naendesha lori mchungaji.
Aha. Kwa karudi juzi tu.
Ndio mchungaji.
Kwa hiyo sasa hivi unapigiwa moja kwa moja simu za kazi.
Nipo kazini hata naongea na sasa hivi hapa.
Wacha wewe.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Weka kigelegele na makofi wewe. Sasa mwingine anambia apige makofi amenuna. Umenunia nini? Ama piga makofi wewe kwa jina la Yesu Kristo. Upako uliomgusa huyu na wewe ukuguse. Upako uliomgusa huyu na wewe ukuguse. Sasa ndamshao unamaliziaje?
Hata naomba uniongoze sala ya toba ukate hiyo pombe mchungaji.
Unatamani uokoke kabisa.
Kabisa kabisa.
Mpe Yesu makofi. Piga Yesu makofi kabisa wewe. Ndamshao geuka kwangu, shika mic tu hivi, weka mdomoni. Sema, Bwana Yesu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Bwana Yesu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda,
Huo mkono mwingine nyanyua juu. Nilizozitenda. Unisamehe Bwana Yesu.
unisamehe Bwana Yesu, unifute jina lako kitabu cha hukumu, kitabu kuanzia leo nimekuamini wewe, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unifute jina langu kitabu cha hukumu, ingize kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekuamini wewe. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamua kukufuata wewe na kukutumikia wewe tangu siku ya leo.
Nimeamua kukufuata wewe na kukutumikia wewe tangu siku ya leo.
Kwa jina la Yesu nimemkataa shetani na dhambi zake zote.
Kwa jina la Yesu, nimekataa shetani na dhambi zake zote.
Tangu leo shetani, mimi si wako, mimi ni mali ya Mungu.
Tangu leo shetani, mimi si wako, mimi ni mali ya Mungu.
Nimeamua kumfuata Yesu moja kwa moja, nakiri kwa kinywa na kwa kutamka kwa kinywa, nakiri ndani ya moyo na kuamini na kwa kinywa, wewe ni Bwana unayesamehe dhambi.
Nimeamua kufuata Yesu moja kwa moja. Nakiri kwa kinywa na kwa kutamka kwa kinywa, nakiri ndani ya moyo na kuamini na kwa kinywa, wewe ni Bwana unayesamehe dhambi.
Na leo nimeamua kukufuata wewe na kutumikia wewe katika jina la Yesu.
Na leo nimeamua kufuata wewe na kukutumikia wewe katika jina la Yesu.
Amen. Mpe Yesu makofi.